Kama kawaida Ndondo Cup bingwa kwanza kishaga.
Vifundo.
Vifundo kashaondoka siku nyingi, kama sasa hivi pengine kama kule kwetu Kisiji yuko Binga Sotele, labda anayetafuta Mbezi Mkurutini huko tena ndo anaondoka ondoka. Sasa tutegemee kabisa mwaka huu atakuja bingwa mpya kwanza.
Sasa.
Halafu cha pili, sasa hivi wameingia watu wenye umatemate. Kuna timu ambazo zikija pale kama jana timu ile ya Rajasi uliona? Wameingia watu wa rangi rangi na wako vizuri. Maana ukimtaka samaki mkubwa kitoweo chake chambo cha, yani chambo chake kitoweo cha mtulofa. Huwezi kumtaka samaki mkubwa kwa mweka dagaa.
Hawezi kumnasa.
Ile timu kwanza ilivyomaliza ile game tu. Zile dressing walizotia wale watoto unaonekana kabisa. Huwezi kuchimba dhahabu kama muogo. Lazima maandalizi.
Ila jana inaweza ikawa ndio timu nzuri kwa msimu huu.
Wenye umatemate, lakini hapo hapo kuna madenge.
Madenge pia watoto wa Magomeni.
Madenge, yani madenge.
Kwa timu ya kuishi nao ni ipi?
Sio kuishi nayo kwa sababu unaweza kulipenda mwanao lakini likawa zuzu, unampenda jirani tu. Kwa hiyo
mipipi yote unapeka kwa jirani.
Kwa hiyo alafu soka linapigwa. Kama wale watu wa ukija kuna Magomeni Combine kiongozwa na Max Ngube pale, ukija kuangalia hawa watoto wengine, watoto gani hawa?
Madenge.
Sio Madenge, kuna watoto hawa wa kutoka Morogoro.
Moro Warriors.
Moro Warriors wale kampa kampa tena ile tonge nyama, alafu mtu mwingine mtu ana mboga mboga, yani urembo. Kwa hiyo tutegemee kabisa tutapata burudani safi kabisa.